Ukisikia uququl walidain, al-uquq al-aqu ni ile ashak, maanake kukata kule kufanya, kutofanya birrul walidaini au kutofanya wema, maanake ni kama umemkata mzazi wako, umeamua wewe hutaki uzuri na yeye, ndio maana ya uquq. Na hakuna dhambi kubwa kama uququl walidain baada ya shirki billah. Angalia vitu vya, yani subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefuatanisha haya mambo yake na yakina baba na mama. Angalia alivyoyaunganisha katika kila sehemu, utakuta kwamba wazazi wamo. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Fanya khairi zako, fanya ibada zako alizokuamrisha Mungu, lakini baada ya ibada tu kinachofuata ni kuwafanyia wazazi wema. Halafu ukija katika madhambi makubwa, ashirku billah, unakuja katika uququl walidain, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuwakata wazazi, maanake kuwakataa, kutowafanyia wema, ni katika a'zam adh-dhunub, maanake madhambi ni min al-kaba'ir kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuunganisha haya mambo hakuyaunganisha kiholela au ili mradi tu kutuonyesha uzito wa wazazi wawili.